Moja, mbili, tatu. Vipi huyo mtu ana nia nzuri na wewe? Akaniambia ndiyo mama, ana nia nzuri na mimi, atakuja kujitambulisha. Ni kweli wakakaa, baada ya muda akaja kujitambulisha na sisi tukampokea.
Ulikuwa na wasiwasi kiasi gani mpaka ukaamua kuuliza swala hilo? Vipi, kuna nini kinaendelea?
Mimi kama mzazi lazima ukiona kitu mtandaoni mtoto anafanya kitu ambacho cha ajabu lazima uongee.
Okay, ni kitu gani ambacho hasa ambacho kilikuvutia zaidi kwa Haji Manara na mkaaccept na mtoto wako mkasema huyu ni mwanaume sahihi kwa kuolewa naye?
Mama,
Kitu sahihi, nilikaa na mwanangu chini nikaongea naye.
naomba dakika 8.
Yeye akaniambia mama, yeye anataka kuja kunioa kwa sababu Zai hana mume na Haji hana mke. Sikuwa na budi kulipokea.
Okay,
Zai ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
okay, mama, kwanza nashukuru sana na hongera sana kwa sababu umependeza na hii shughuli ni ya kwako.
Asante.
Usiku huu tunaamini tutaona mengi sana ambayo Manara ametuahidi tutayaona. Natamani kujua kutoka kwako kama mama mzazi, haya mahusiano ya mwanao, wanao wawili Haji Manara na ndugu yake Zailisa, unayaonaje wewe kama mama?
Naona mahusiano ya kawaida tu. Naona kawaida tu.
Okay, lakini yanakuridhisha moyoni mwako kwa kama mzazi kwa 100%?
Kwa sababu alishajitokeza nyumbani, anaridhisha, alishafanya taratibu zote za kidini ya Kiislamu.
Okay. Kuna wasiwasi unao labda Manara akafanya taratibu za kidini, lakini kuna namna tunakuwa hatuna uaminifu naye kwa sababu labda ni mtu wa kubadili badili wanawake, kwamba ndoa zinakufa, kwa hiyo pesa alizoweka zisiliwe, mziweke hapo, ikitokea tunarudisha.
Siwezi hilo swali siwezi kulijibu.
Okay.
Na pia nataka tujue utofauti wa mwanaume wa kwanza kabisa tuseme Dulla Makabila na Haji Manara, utofauti wao pale upo sehemu gani ukiwaangalia au wanaume wawili katoka kwa Dulla Makabila sasa kwa Haji Manara, utofauti kama mama na
Siwezi kulijibu hilo swali.
Asante mama, ngoja tukuache ukaendelee na shughuli zingine.
Asante.
shukrani.
Asante.